Lakini sijui nitumie njia gani ili nifahamu huyu mtoto wangu ni wangu kweli ama sio wangu, kwa sababu nikiangalia hivi pia huyo mamake majibu yake ya dharau, mtoto mwenyewe ndo ana kiburi zaidi. Cha kufanya hapa mimi sijui chepuke pia mimi, lakini nikichepuka naona kama matatizo ndio nitazidi kuyaongeza, yani kwa sababu naweza za mtoto chizi zaidi ya yule. Maanake kama huyu tu nilimpata mamake nikampa mimba akanitotolea, lakini huyu naye ni bonzo kabisa. Hapo cha kufanya mimi siwezi chepuka. Cha kufanya mimi nifanye kila namna, yani juhudi zangu zote nimtafute huyo mtoto wangu huyu King Balaa, sijui ajiita Chui. Mimi nilikuwa napenda aitwe King Balaa, lakini mamake akasema tumuite Chui. Nimtafute huyu Chui. Okay, mimi najisahau hapa leo. Mimi naona nimekuja msema. Hapa leo mimi nimekuja na msema ukweli. Umeona? Usione eti sijui ni nini, hiki ni kisu. Wazungu wanasema knife. Sasa kijana yoyote nitakayemkuta humu njiani, hii barabara ya leo, itawaka. Barabara leo naona mimi ni mwaga damu hii, maandamano. Eh? Yale mambo ya baba nayarejesha tena. Yaani kijana yoyote nitakayemkuta, sijali, kisu kwenye shingo, aniambie mtoto wangu yuko wapi. Haiwezekani mimi natoa zaidi ya 150,000. Eh? Mtoto wangu kwa grade 1 nataka graduate, lakini shule haendi, ameshikana na genge ambazo hazieleweki yani. Mimi siwezi kubali kupoteza pesa namna hiyo. Heri hizi pesa zangu basi nile na mke wangu Selina, hata kama mtoto wetu nilimpa jina ambayo alifai. Yaani bebi wangu mimi nampenda. Mtoto ukifika nyumbani yani yuanza kukunja nguo zake, kimcheki hivi sura ya mashallah. Mtoto nilimpenda yule Selina. Enda leo lazima nende nikaichape. Lazima nikaichape kwa sababu haiwezekani mimi natafuta mtoto tu, hata bibi yangu siichapi. Kwa nini siichapi? Na kila kitu nilitoa. Lazima ile mimi leo nende zangu nyumbani nende nikaichape. Mtoto mashallah ukishika hivi. Mimi leo lazima.
Vipi bro eh?
Maswali gani unaniletea hayo? Yaani mimi napita zangu hivyo wanigonga alafu wananiuliza wananiambia vipi? Wewe wana mzee hapa. Wewe unijui vizuri kabisa kwa sababu mimi na stress zangu kibao. Nashangaa wewe wanigonga tu. Wanijua vizuri wewe.
Iza bro, iza.
Sasa wewe leo naona utakuwa majibu maswali yangu kwa sababu mimi mambo yote ninayopitia kumbe changamoto ziko kwenu nyinyi vijana.
Ah, sijui bro, sijui.
Wewe mjua bro vizuri, mimi bro wako.
Ah, poa.
Sasa wewe unaonekana wewe hunijui wewe. Na uonyesha unijui wewe. Sasa ngoja.
Mambo gani bro, mambo gani tena?
Tulia, usiogope, tulia, sawa?
Poa.
Tulia kama ulivyo. Toa kofia hiyo. Nivalishe.
Bro, mambo gani tena?
Nivalishe kofia, usiseme mambo gani. Funga vizuri. Wewe harakisha.
Poa bro.
Harakisha bro, harakisha.
Poa poa, hiyo.
Tolee shati. Wewe toa shati, toa shati haraka haraka. Weka kwa mfuko nyuma. Weka kwa mfuko nyuma taratibu, weka kwa mfuko nyuma taratibu.
Kwa nyuma tena.
Rudi, sogea hapa. Nipe suruali.
Ah.
Wewe, nipe suruali, nitakukatakata vipisipisi.
Ah. Ah.
Nitakukatakata vipisipisi.
Ateri nikupe simu bro, lakini suruali.
Niachie tambo hili.
Yashona hapa cho shamba bro. Anisahau imezima moto.
Kwa hivyo wanipa vitu ambavyo mimi sijui kama vyafanya kazi ama havifanyi.
Wafanya hii iPhone.
Simu gani hii? Basi, ishaomoka. Basi, sasa hapa cha kufanya mimi nakuachilia uende na hiyo suruali yako. Nishapata iPhone yangu ishaomoka. Najua jinsi gani nitaenda tafuta pesa mtaani. Lakini ukitoka hapa yani watembea taratibu, sitaki kuona waenda kinyonge. Yani jifanye kama hujafanyiwa lolote. Yaani umetoa mwenyewe tu staarabu yani. Hatujuani. Wewe changamka bana. Unaletea mambo ya maboya hapo. Kwa vitu vyenyewe nimeng'ara hivi. Sasa hivi ndo natafuta nikijiziba hivi kidogo alafu huyu mzee baba nikimweka hapa hivi.
Mtoto wangu.
Mtoto wangu lazima nimpate. Yaani King Balaa popote ulipo nikikupata, ukileta majibu ya dharau, sijali kama mtoto wangu wala vipi.
Leo naenda ichapa, natafuta mtoto mwingine. Jina jipya na mtoto mwingine. King Balaa shauri yako.
Ah. Sasa sijui nifanye nini. Vijana wote wamekimbia. Sasa yule jamaa toka nimwagize ile kitu hajaleta. Sasa sijui atatokea na wapi. Tangu ashiki. Sijui ankumbwa na nini huko aliko. Wacha tu ngoje ngoje hapo leo vijana aje na ule mshenzi mmoja ule tumbo tumbo alionipiga yule ataona leo. Nikimshika ole wake ama zangu ama zake ataona. Ngoja nasubiri hapa.
Wewe jamaa hata huruma. Yaani amenibia kila kitu kidogo aniue. Hata sijui ametokea wapi. Yule ni muhuni kabisa. Acha tunaendelea safari zangu za mbele mbele. Bro, mbona piga piga kelele?
Bosi nichanganye. Bosi nichanganye.
Vipi usichanganye kitu na mimi?
Nichanganye. Wewe unajua nimekumbwa na nini? Mimi na mambo mazito hapa nilipo. Ah!
Mambo gani hayo? Wewe si yule ambaye ulinituma mzigo.
Oh, kumbe wewe mzigo wangu uko wapi?
Utaletwa na kijana wangu mzigo wako.
Utaletwa na kijana wangu wako. Vipi mbona huna shati?
Mambo mengine hayakuhusu bro, fuata mambo yako.
Mbona jamaa simuelewi. Mara wao ataletwa na kijana wangu, mara wake. Simuelewi yani. Ah, sijui lakini amekumbwa na nini, amevuliwa shati yani eh? Ah! Lakini haiwashi, ngoja nikae hapa tulie tulie, ningoja wale vijana wangu waje. Ah, lakini yule jamaa onekana amepigwa yule, amepigwa yule. Amepigwa kweli yule. Maana si kawaida ile. Ah, lakini haya nusu au mambo. Ngoja niachane naye. Ngoja ningoje vijana wangu hapa waje. Alafu ule tumbo tumbo atanijua mimi ni nani leo. Yaani mimi nipiga teke la tumbo mimi. Nataka tuwe kizazi nini yule? Ah, ngoja aje.
Hii bosi wangu simuelewelewi. Ameleta uzigo hapa hata sijui ni wa nini. Akichelewa tu naondoka nao.
Akichelewa nini? Mizigo mengine haikuhusu. Ukiona mzigo umekuwa kama vile achana nao, utakufa vibaya bro. Yote tisa, acha mimi nikae. Nilikuwa nataka kukutuma mahali kuhusu mzigo ambao ulikuwa unaona hapa. Sawa. Kuna mvulana fulani hivi ukimwona tutamjua, amevaa koti leusi. Alafu amevaa buti za blue blue. Amevaa kofia hivi. Ukimuona tumshikishe mzigo wake, umwambie huu ndo mzigo wako ambao nimetumwa na bosi. Sawa kijana? Sawa. Nakuamini.
Sawa.
Na hatimaye mzigo wangu utafika salama. Kijana, ndio kazi nimefundisha mwenyewe. Sawa. Alafu ule mwizi ule nitamfanyia njama nimuue.
Yule bosi nikipata itakuwa ni tena, nikipata nataka vizuri sana. Ona nimekupata. Ulikuwa unajifanya hatua sana. Hasa leo nakuja nakufanya adabu. Sema mambo gani sasa kwa kutengeneza?
Ah, bro bana. Sasa tumefanya makosa, ngoja tuongee kiume.
Haya basi sikia sasa.
Sawa.
Sasa mimi nilifeli mission mbili tena.
Bro.
Nikakosa kumuua yule mzee. Na wewe wananiambia mimi ni soft soft wewe.
Asa tupange plan.
Oya, wasema nini nyinyi?
Sema nini wewe? Hebu leta mzigo.
Oya, wanichukuliaje? Unajua huwa nimechukua gharama ngapi? Leta mzigo wangu.
Unafikiriaje huo?
Ngoja nipeleke kwa baba, kumbe unijue.
Mwanangu, leta mzigo wewe.
Bwana, mzigo kwani mzigo wenu.
Leta mzigo siseme hapo. Eh. Wewe mwanangu wewe. Wewe. Wewe.
Bwana hii mali
Vua shati na viatu. Leta basi.
La bwege ni.
Na suruali pia vua.
Achana naye. Nenda huko.
Asa baraka basi. Sefa. Ngoja basi niweke sema kweli watu hapa.
Huyu leo huyu bosi ataenjoy.
Twende basi.
Tulifanya makosa. Sasa leo atafurahi.
Mbona vijana wangu hawarudi? Ama wanaogopa mimi nitawafanya kitu kibaya? Afu ule jamaa sijui kama ule jamaa wake atamtuma ama vipi. Haina noma lakini. Ah, na siku ya leo nimechoka kweli yani. Oa, ndo salamu za wapi hizo?
Si bosi ulitufundisha wewe.
Nafundisha washenzi na alafu wewe.
Tuna mzigo leo bosi hapo.
Mzigo wako kutoka wapi huo?
Ah, mzigo umetoka mbali huo.
Alafu mzigo kama unaojua huo.
Unajua wapi mzigo kali, yaani mzigo tumeteka nao Mbrukenge huo.
Ngoja mwanzo, ngoja nisimame tuongee vizuri. Yaani maanisha nyinyi mmeenda mkamkaba ule dogo ambao alikuwa ametumwa na ule bosi nini Panta, mkampokonya vitu hivi. Si ndio? Mmekosea.